Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kuhusiana na moves ambazo amekuwa akizimake Jaivah, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana hapa Tanzania katika game ya mziki wa Bongo Flava New Generation. Nazungumzia hii ni generation mpya kabisa, wakina Jaivah ni sawa na wakina Marioo, Jay Melody na wengine wakina Chino. Hii ni generation mpya kabisa ukiachana na wakina Konde Boy, alafu nyuma ya generation ya wakina Konde bwana, hapo ndo nazungumzia wakina Diamond na Alikiba. Sasa hii generation mpya bwana, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ambao wana moto kweli kweli, nadhani utakuwa umeona wakina Marioo wanavyo make moves, wakina Chino. Sasa pia Jaivah ni miongoni mwa wasanii ambao vizuri kwa sasa. Tofauti ni kwamba Jaivah anafanya vizuri internationally. Sijui unanielewa vizuri, namaanisha kwamba Jaivah anafanya vizuri kimataifa. Unaona hapa Bongo bwana, Marioo, Chino wanakimbiza, lakini Jaivah anafanya vizuri Nigeria. Umeona eh? Hii ni kutokana na ngoma yake ya Mtoto Kautaka ambayo imetoka muda kidogo, lakini mpaka sasa hivi bado ngoma hii inaishi na inafanya poa, na huko Nigeria huambii kitu kuhusiana na hiyo ngoma. Hii ni moja kati ya track ambayo iko very anticipated huko Nigeria. Ukipita katika TikTok ukikutana na hii ngoma, challenges ya wimbo huu wa Mtoto Kautaka, basi wote ambao wanafanya challenge za ngoma hii ni watu kutoka Nigeria, which means kwamba hii inaonyesha wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba huko Nigeria bwana Jaivah ameshateka soko, anafanya vizuri, watu wanamkubali to the maximum. Hivyo basi kitu ambacho nataka nikizungumze ni kwamba Jaivah bwana, kuna possibility kubwa sana almost 90% ya Jaivah kufanya kazi na Davido. Umeona bwana, na hii sio tu kwa sababu labda Jaivah labda ameenda kuomba kolabo au vipi, hapana. Hii ni kutokana na kwamba Jaivah anaonekana kabisa kwamba ni wazi anamkubali, sorry, namaanisha kwamba Davido inaonekana kwamba amekuwa very interested na Jaivah kwa sababu moja, Davido amemfollow, ameanza kulike sana page ya Jaivah, yani anapita sana katika page ya Jaivah na ana like sana ngoma zake. Umeona eh? Hususan ngoma hiyo hiyo ya Mtoto Kautaka. Davido amekuwa akilike baadhi ya challenges ambazo zinafanyika katika page ya Jaivah kuhusiana na ngoma hiyo. Lakini vile vile ni kwamba Jaivah alipata nafasi ya kwenda Nigeria kwenda kuperform. Alipokelewa vizuri sana katika wasanii ambao wamepokelewa kifalme ukiachana na Jux, Jaivah pia amepokelewa vizuri sana kule Nigeria. Amefanya show katika klabu nyingi mno. Kuna wasanii wamemwomba kolabo, kuna watu wengi sana wametaka kuwa karibu naye, yani ametengeneza marafiki wengi, na kitu kizuri ni kwamba Jaivah ana uwezo mkubwa sana kuzungumza Kiingereza, kwa hiyo imekuwa ni wepesi sana kwake yeye kutengeneza connection huko Nigeria. Na at the end of the day ni kwamba Jaivah bwana amekutana na Davido face to face. Umeona bwana, Davido alikuwa zake kwenye gari, Jaivah alikuwa pale akapiga naye story, wakapiga tano na nini. Hii imeonyesha kwamba Davido pia ana appreciate moves ambazo Jaivah anazozifanya kutoka Bongo mpaka Nigeria. Hebu sikiliza hapa walivyokutana, mahali ilivyokuwa.
We huyo mtoto. Here with Davido.
I love Bring us in Africa.
My God. I love you so much.
Get money. Premium.
Premium.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni moment ambayo Jaivah amekutana na Davido. Na tuseme tu ule ukweli ni kwamba katika mziki wa Bongo Flava Davido bwana ana mchango. Naweza kusema hivyo kutokana na kwamba game ya mziki wa Bongo Flava imenyanyuliwa na Diamond Platnumz, na Diamond amenyanyuliwa kimataifa, yani amefahamika zaidi Afrika nzima baada ya kufanya Number One Remix na Davido. Kwa hiyo Davido ana mchango kwa namna moja au nyingine katika mziki huu mpaka tukafahamika Afrika nzima, kwa sababu bila Diamond kufanya ngoma na Davido it means kwamba hizi tunzo za Afrima na nini tusingekuwa tunaziona, lakini tulianza kuzipata kupitia Diamond baada ya kufanya ngoma ya Number One Remix. Umeona bwana, kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa what is going on. Kwa hiyo Jaivah amekutana na Davido, na Davido sasa hivi, sasa tatizo ni kwamba Davido sasa hivi sio tena wa Kiafrika. Davido sasa hivi amekuwa wa Kimarekani au tunasema kwamba amekuwa wa kimataifa kutokana na kwamba jamaa sasa hivi ana ushikaji wa karibu na wakina Chris Brown, amefanya kazi na wasanii wengi sana huko nje. Umeona anajulikana vizuri mno huko Marekani, amekuwa akifanya show nyingi sana. Yaani Davido sasa hivi ni well known artist huko Marekani. Kwa hiyo Jaivah akipata kolabo na Davido, just in case, tunazungumzia tu theoretically, ikitokea kwamba Jaivah akasucceed kuscore collab na Davido, it means kwamba Jaivah ndo ameshaondoka tena kimataifa, iwapo kama ataweza kuendelea na kudondosha makolabo magoma mengine makali, by the way. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyoonekana kwamba huenda yakawa hivyo. Umeona? Kwa hiyo tunataka tuone, ngoja tumpe time. Jaivah amekutana na Davido. Jaivah sasa hivi ana connection kubwa sana huko Nigeria. Jaivah amehojiwa mpaka na MTV Base Nigeria. Umeona bwana, amefanya show nyingi sana na sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba watu bado wanamfuatilia sana Jaivah. Yani watu wa Marekani, watu wa Nigeria wengi sana wako close na Jaivah.
Umeona bwana, so hata yeye mwenyewe pia Jaiva alikuwa amefurahishwa sana na kitendo cha alifurahishwa sana Jaiva na kitendo cha Davido kulike baadhi ya content zake. Hebu msikilize hapa Jaiva mwenyewe alivyoona kwamba Davido ana like video zake YouTube, oh, sorry, ana like video zake huko Instagram katika notification. Jaiva mwenyewe akawa anaelezea kabisa kwamba hapa kuna uwezekano wa kolabo na Davido. Umeona bwana. Kwa hiyo Jaiva mwenyewe anahisi kabisa kwamba huenda ikapatikana kolabo kati yake na Davido, hususan alivyoanza kuona kwamba Davido ana like baadhi ya content zake huko Instagram. Msikilize hapa Jaiva alivyokutana na likes za Davido kwenye Instagram account yake.
Kolabo. I see a kolabo. Jaiva and Davido.
Yeah, so hivyo ndivyo ye mwenyewe pia Jaiva alireact baada ya kuona kwamba Davido amelike content zake huko Instagram. Na yeye mwenyewe pia akaandika kwamba bwana, my Tanzanian and Nigerian fans, please help me to tag Davido. I'm sure this like is a beginning of something big. Oh, ameandika hivyo. Alafu akaandika pale tag Davido everyone please. Umeona bwana, hii inamaanisha kwamba Jaiva bwana aliomba wadau bwana wamtagi Davido, na kweli watu wamemtagi kweli kweli Davido. Maana hapa watu kuja kumsupport Jaiva kwa ajili ya kumtagi Davido, Davido aione. Kuna jina kwa warawara amekuja ametagi hapo Davido, we are waiting, let's get it. Umeona eh? Ukiachana na Jinako HARMONIZE, Davido see this. HARMONIZE mwenyewe amekuja kusupport movement hizo za kumtagi Davido. Umeona eh? Haya, ukiachana na HARMONIZE, As a Boy amekuja ametagi hapo, Hanscana ametagi. Umeona bwana eh? Amekuja hapa Maua Sama, watu wengi sana kiukweli wamekuja kumtagi Davido mara nyingi nyingi, sio mara moja, watu wamemtagi Davido to the maximum, wakina Musa Kitale, umeona bwana eh? Yeah, Mr Mwanya na watu wengine kibao. DJ Neptune naye pia amemtagi Davido, umeona eh? Kusa, Country Wizzy, mpaka warembo wakina Official Nai, Sheta, Viva Roma, bwana wote wamekuja kumtagi hapa Davido. Kwa hiyo Davido bwana amekuwa tagged sana katika hii page ya Jaiva baada ya kuona kwamba yuko interested na hii ngoma, huenda Davido basi anaweza akafanya chochote. Ngoja tuone nini kitakachotokea, kwa sababu hiyo posti ndo ina comment nyingi zaidi katika peji ya Jaiva. So ungependa Jaiva apate nafasi ya kufanya kolabo na Davido? Weka maoni yako bwana katika comment section. Unahisi kwamba kweli Davido anaweza aka accept kufanya kolabo na Jaiva kwa wakati huu, ukizingatia kwamba Davido amekuwa ni big deal worldwide? Tunasubiria hapo kuona maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Kwa wenye uhitaji wa magari mapya ya uhakika na yenye muonekano na ubora zaidi kama vile Mitsubishi Outlander, BMW 3 Series GTM Sport ya mwaka 2014, BMW X Series New Model, Hyundai Santa Fe, Range Rover Evoque R Dynamic na mengine mengi. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692426402. Wote mnakaribishwa.